Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kocha anasema ya kwamba yeye kwa mara ya kwanza kuja kufanya kazi katika ukanda huu, na anachosema ya kwamba anataka kuwa karibu na watu wote, kuanzia nyinyi waandishi wa habari, wanachama wa Simba, mashabiki, wapenzi, viongozi na wachezaji. Kila mwana Simba anatamani awe naye karibu na ashirikiane naye. Kwa hiyo kikubwa anachoomba kwamba tufanye kazi kwa pamoja, tuwe karibu, tusaidiane, hasa kwa kuwa yeye ndo mara yake ya kwanza kuja ukanda huu na kufanya kazi hapa. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana kuja Simba, na anaomba kila mwana Simba na kila mwanachama wa Simba awe ana amani na yeye na amkubali kama walivyomkubali, na yuko tayari kushirikiana na kila mtu kuanzia waandishi wa habari, wachezaji, viongozi na kila mtu, ili aweze kufika yale malengo ambaye Simba anahitaji kufika, na lile tabasamu lililopotea anataka kulirudisha kwa nguvu kubwa.
Asante sana.
Thank you.
Thank you so much, coach.
Jamani, asanteni, tunashukuru.
Coach?
أنا باغي يعني رسالة الصحافة جمعاء وإلى الجمهور الكبير، القاعدة الجماهيرية، وإلى اللاعبين وإلى المسؤولين وإلى كل المكونات تاع الفريق. أنا جاي مدرب جديد في أول تجربة لي في إفريقيا الشرقية. أنا نطلب منكم المساعدة والمفاهمة في العمل بيناتنا. نطلب من المسؤولين تاوعي باش يوقفوا معايا في هاد الفترة بس، من بعد ما نحتاج حتى واحد. نطلب من اللاعبين يكونوا في المستوى معايا، ومن بعد الفريق ياخذ السكة ديالو وما نحتاجوا إلا رحمة الله.
Tamam.
نشكركم الناس، نشكر الناس على الاستقبال اللي داروه لي، ونشكر الناس على الكلام يعني اللي اسمه، وإن شاء الله هذا راح يزيد يحفزني باش نكون في المستوى إن شاء الله، ونفرح سيمبا، وعلى جال الأنصار تاع سيمبا اللي لازم نرجع لهم السمايل ديالهم.
Katika mkutano wetu hii leo. Lakini matangazo haya vile vile yanakujia moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Simba, kwa maana ya YouTube channel ya klabu ya Simba, lakini vile vile Simba app ya klabu yetu ya Simba. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito wetu. Leo tuna jambo kubwa, tuna jambo muhimu, tuna jambo la kihistoria, jambo ambalo linakwenda kusimika Simba mpya ya miaka ya baadaye. Mbele yenu tupo na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ambaye muda si mrefu nitampa kijiti hapa aje atupe dira baada ya Simba kumpata kocha mpya Abdelhak Benchika. Lakini ninayo furaha kubwa hii leo kuwatambulisha kwenu kocha mpya wa klabu ya Simba ndugu Abdelhak Benchika. Nyote mnafahamu ya kwamba tarehe 24 tulimtangaza rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba, na jana tarehe 27 majira ya saa 5 usiku akawasili Tanzania rasmi kuja kuanza kibarua chake. Na leo asubuhi amekuwa na kikao na bench la ufundi, kwa maana wale waliopo kazini na yeye pamoja na wale ambao amekuja nao kuja kuzungumza mawili matatu. Yeye mwalimu amewaambia mipango yake na malengo yake, na wale vile vile wakamueleza mwalimu Simba ikoje. Na baada hapo majira ya mchana mwalimu akawa na kikao na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na hii imefanywa makusudi na kwa mara ya kwanza ili bodi ya wakurugenzi imueleze mwalimu historia ya klabu ya Simba, malengo ya klabu ya Simba, falsafa ya klabu ya Simba, maono ya klabu ya Simba. Ndiyo maana mchana wa leo kukawa na kikao kirefu baina ya walimu wetu wapya pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Mwalimu Abdelhak Benchika ambaye mnamuona hapa amekuja na wasaidizi wake wawili. Amekuja na msaidizi wake ambaye atakuwa ni kocha msaidizi anaitwa Farid Zemit, na amekuwa naye katika project mbalimbali, na mafanikio ya Benchika ni mafanikio ya Zemit kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile amekuja na kocha wa viungo, fitness coach, ambaye ni Kamal Bojnane. Yeye vile vile wamekuwa akifanya kazi kwa pamoja na kazi ya mafanikio. Kwa hiyo tumechukua package nzima kuja kutufanyia kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu nanyi mtapata nafasi ya kumsikiliza Mwalimu Benchika, naye awaeleze mipango yake na malengo yake kuelekea kwenye safari yake hii mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini mwishoni kabisa tuko na ndugu yetu Khalid Tamim ambaye yeye atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye upande wa translation. Mwalimu anaongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini yuko very comfortable kwenye Kiarabu kwa sababu ni lugha yake mama. Kwa hiyo Tamim atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye kutafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Lengo letu kila Mtanzania apate kufahamu na kujua ujumbe ambao amekuja nao Mwalimu Abdelhak Benchika. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba aje atueleze kinaga ubaga juu ya ujio mzima wa Mwalimu Abdelhak na Simba sasa inakwenda kupiga hatua gani baada ya kumpata kocha mwenye wasifu, kocha mwenye sifa, kocha mwenye ubora, kocha wa hali ya juu kweli kweli. Na huyu ndiye anakuwa kocha mwenye nyadhifa kubwa katika makocha wote 16 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Abdelhak, welcome.
Thank you.
Yes. Coach, sio karibu.
Asante sana.
Thank you.
Waandishi wa habari, awali ya yote, kwa niaba ya Simba Sports Club nipende kuwashukuruni sana kwa kufika kwenye tukio hili.
Kikubwa ni ushirikiano, ushirikiano atakaopata kutoka kwa viongozi, wanachama, mashabiki, wapenzi na wachezaji, especially wachezaji, kwa sababu wachezaji wao ndio wanaenda kuhukumu kila kitu. Kwa hiyo kadri watakavyoungana naye na kadri watakavyokuwa naye karibu, ndivyo watakavyoweza kufanikiwa wao na sisi wote kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu hataweza kukijenga yeye peke yake. Hichi kitu kitajengwa na wanasimba wote kwa pamoja, na tutapojenga Simba nzuri tutaweza kufika popote pale ambapo Simba tunahitaji kufika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuungane kwa pamoja, tumpe ushirikiano na tuwe naye karibu. Na kikubwa zaidi anachoongelea kuhusu swala la wachezaji, wachezaji anasema ndio wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina, hataangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndiyo mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hatuangalia jina la mchezaji, hili ni kubwa au hili ni dogo au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani. Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunayahitaji. Kwa hiyo anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wanasimba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
La mwisho. Aha.
Asante sana. Mimi naitwa Ali kutoka Jamii Sports. Swali langu kwa kocha. Kocha amekuja katika timu ambayo nembo ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Simba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Nataka kufahamu experience yake kwenye soka la ukanda wa CECAFA, huu ukanda wetu. Najua ametoka ukanda wa kaskazini, ukanda bora barani Afrika kwenye soka la Afrika. Experience yake kwenye huko soka la CECAFA, lakini pia anawaahidi nini wana Simba kwa namna ambavyo walijitengeneza kuwa nembo ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa?
Swali lako linajirudia, kwa hiyo halina majibu, shajibiwa sana huko.
Yes. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja. Mwalimu ataendelea kuwepo, kwa hiyo mengi mengine tutaendelea kuulizana kadri siku zinavyosonga.
عندك أي كلمة تقدر تقولها؟
Asanteni sana.
بيقفلوا خلاص.
ها؟ وش السؤال؟
عندك أي كلمة تقول؟